Wapendwa wana wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu Mwalimu Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo. Na somo letu ni kuombea utu wetu wa ndani. Na kama nilivyoanza katika kipindi kilichopita kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 12. Warumi 6 mstari wa 6 mpaka 12 ndio mlango ambao tuliingilia na tulipita kwenye mistari mingi. Warumi 6, 6 mpaka 12 anasema hivi: mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivi ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Baba, ninakuja mbele zako mimi pamoja na wenzangu katika kipindi hiki cha kuombea utu wetu wa ndani katika jina la Yesu, damu ya Yesu. Ninakuja mbele zako kwa toba, mimi pamoja na wenzangu. Ninaomba utusamehe, ninaomba utusafishe. Tumekukosea Bwana Yesu, na tumekukosea makosa mengi ambayo si vizuri kuyatafakari, lakini ninaomba kwa ajili ya jina lako mwenyewe ututakase kabisa, utuoshe. Dhambi zetu sisi hazina tija katika ufalme wa Mungu. Dhambi zetu sisi hazina wokovu kwa watu, na kwa hiyo hakuna umuhimu wa kuzitaja dhambi moja moja wala kuzitafakari ndani ya mioyo yetu na mawazo yetu. Na kwa hiyo Baba, ninaomba kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya mamlaka na ile nguvu ulionayo, ninaomba kila historia ya dhambi na kila nguvu za dhambi na kila tendo la dhambi lililomo ndani yetu likapate kung'olewa, sawasawa na Mathayo 15:13 unaposema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na haiwezekani Mungu Baba akapanda dhambi ndani ya mioyo yetu. Haiwezekani Mungu Baba akapanda uovu ndani ya roho zetu. Na kwa hiyo, kwa sababu dhambi haipandwi ndani yetu na Mungu na inapandwa na binadamu, basi kwa kadiri ya mamlaka ya neno lako tunang'oa kila pando la dhambi ndani ya nafsi zetu, tunang'oa kila pando la uovu ndani ya roho zetu, tunang'oa kila pando la dhambi ndani ya miili yetu, tunang'oa kila pando la uovu kwenye ardhi yetu na mazingira yetu. Baba, ninaomba ututakase mimi pamoja na mwenzangu kwa utukufu wa jina la Yesu, Baba nakushukuru. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, tunaombea utu wetu wa ndani, utu wa ndani. Huo utu wa ndani ambao hauonekani, ambao ni roho yako na moyo wako, vinatengenezwa kwa neno la Mungu na roho wa Mungu. Utu wako unatengenezwa na kujengwa kwa kupitia neno la Mungu na roho wa Mungu. Utu wako unatengenezwa kwa kupitia neno la Mungu na roho wa Mungu. Nilianza na kile kitabu cha Waibrania ile sura ya 8 ule mstari wa 10, anaposema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Nikafafanua kwamba nia, utakutana na neno nia ama kiuno. Mungu anajaribu mioyo na viuno. Neno kiuno manake ni nia ama roho. Kwa hiyo moyo wangu mimi una roho, moyo wangu unayo roho. Inawezekana ni roho ya historia ya baba zangu. Kwa hiyo ninapookoka, ile roho ya historia ya baba zangu inaondoka ninapompokea Yesu, afu ile roho ya Kristo inaingia ndani yangu. Na hiyo roho ya Kristo ndani yangu, chakula chake ni neno la Mungu. Kwa hiyo ni lazima niwe na kawaida ya kusoma na kutafakari na kuomba sawasawa na neno. Niwe na tafakari hili neno, kwa sababu chakula cha roho yangu na moyo wangu ni neno la Mungu. Chakula cha roho yangu na moyo wangu ni ahadi za Mungu. Ahadi, neno, sheria, amri. Hiyo ndio chakula cha roho yangu. Na kwa hiyo lazima, kama ambavyo ninakula chakula asubuhi, mchana na jioni kwa ajili ya mwili huu, ninakunywa chai asubuhi, ninakula chakula cha mchana, ninakula na chakula usiku.
Ni lazima roho yangu pia ilishwe, na inalishwa ahadi za Mungu. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 33, Ayubu sura ya 32 mstari wa 8, alafu 33 mstari wa 4. Ayubu 32 mstari wa 8 nasema hivi: lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Ayubu 33:4, roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Sio pumzi yangu, pumzi ya Mungu ndiyo inayonipa uhai. Anasema hivi, roho ya Mungu imeniumba. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa roho ya Mungu, halafu pumzi zake Mungu ndizo zinazonipa uhai huu nilio nao. Na hapa pengine anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu, imo roho ndani ya mwili huu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Sasa kama kuna roho ndani yangu, chakula cha roho yangu ni nini? Chakula cha hiyo roho iliyomo ndani ni nini? Neno la Mungu. Roho yangu inatakiwa kuenenda na neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu Baba anasema sasa kwenye Waebrania, nitatia maneno yangu katika mioyo yao na katika nia zao nitaiandika. Waebrania sura ya 10, 17, 16 na 17 anasema hivi, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Sasa Mungu anatiaje sheria zake kwenye moyo wangu na kwenye nia yangu? Anaziachilia hizo sheria, zipo, maneno yake yapo, yako wazi, lakini mimi ninatakiwa kuwa na shauku na nia na hamu ya kumtaka Mungu. Lazima niwe na hiyo nia na shauku. Kwenye Zaburi ya 91 mstari wa 14, Zaburi ya 91 mstari wa 14 anasema hivi, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Iko portion ya Mungu kufanya na iko portion ya mimi kufanya. Liko eneo ambalo Mungu anawajibika kufanya na liko eneo ambalo mimi nawajibika kufanya. Kwa hiyo ni lazima nionyeshe shauku. Kwenye Zaburi ya 42 mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa pili, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Mungu ni nini? Mungu ni roho ambaye mwili wake ni neno. Kwa hiyo anaonea shauku neno la Mungu, anaionea shauku roho ya Mungu. Anasema nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Kwa hiyo wewe unayo shauku, unayo nia, na unatengeneza mazingira kwa kupitia hiyo shauku na nia ya kumtaka Mungu. Na Mungu atakachokifanya, atakumiminia roho wake na atakupa maneno. Huo ndio urithi mkubwa ambao Mungu anauleta, na watu wengi wanaboreka na namna ambavyo Mungu anafanya mambo yake. Narudia tena, watu wengi wanapenda mafanikio ya vitu vinavyoonekana. Wanapenda magari mazuri, wanapenda nyumba nzuri, wanapenda fedha nyingi, wanapenda dhahabu, wanapenda fedha, wanapenda tanzanite, wanapenda kila kitu. Hivyo vyote unavyoviona ni matokeo, sio halisi. Hivyo vyote unavyoviona ni fotokopi, sio halisi. Halisi ni lazima roho yako na moyo wako uambatane na Mungu, uambatane na neno la Mungu, uambatane na roho wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ndio kitu ambacho unaweza kuonana nacho. Roho wa Mungu atafuata neno. Roho ya Mungu inafuata neno la Mungu lililoko kwako. Roho wa Mungu anafuata neno. Kwa hiyo kitu kitakachomvuta roho wa Mungu kwako ni wewe kuyapenda maneno ya Mungu. Na ndio maana ndio kitu pekee yake ambacho unaweza ukakishika, kitu ambacho kinashikika, kinasikika, kinaonekana, ambacho tunaweza tukakitumia ni neno la Mungu. Kutoka 19, lazima uyapende maneno ya Mungu, lazima uyapende. Huna uchaguzi, lazima uyapende. 19 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Sasa ukiwa tunu kwa Mungu, unakuwa tunu kwa dunia. Dunia inaanza kukutamani wewe kama sisi tunamtamani Mungu, dunia itatutamani sisi. Ndio maana yake. Na inapotutamani itajipendekeza kwetu, ndio maana yake. Kwa hiyo kazi ulionayo wewe ni wewe kujihusisha na maneno ya Mungu. Sasa watu wengi wanaweza kusema kwamba mimi sijui namna ya kujihusisha na maneno ya Mungu. Nimesema unaanza kwanza na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na unajazwa na Roho Mtakatifu, halafu unaanza kuishi kwa kujifunza neno la Mungu. Unakuwa na faragha ya kusoma neno la Mungu na kutamani sana neno la Mungu liwe mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo utalitumia neno la Mungu sambamba na shughuli nyingine unazozifanya. Neno la Mungu lisiondoke kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako, kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako. Hata kama unalima, hata kama unahudumia mifugo, unafanya kazi ofisini, lakini utaendelea kutafakari neno. Na inawezekana kabisa kwa unafanya kazi huku unatafakari kitu huku. Unaona, kwa hiyo huwezi kusema kwamba inabidi kwamba niache kufanya kazi afu nianze kutafakari. No, unatafakari sambamba na shughuli nyingine unazozifanya. Kwa hiyo lazima upende neno, lazima ulipende neno, hakuna namna. Na lile neno unalolipenda na ile shauku, lile neno linakukarabati, unaanza kung'aa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo chakula cha roho yako ni neno la Mungu. Chakula cha roho yako ni neno la Mungu ambalo unalitafakari, unalisoma, unalitafakari, unamwomba Mungu akuonyeshe undani wa hilo neno, na furaha yako iwe hilo neno. Yeremia 15:16 anasema hivi, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, e Bwana Mungu wa majeshi. Sasa furaha ya wengine ni nini? Magari. Furaha ya wengine ni nini? Vitu vizuri vizuri ambavyo vinashikika, vinaonekana. Lakini Yeremia anasema furaha yake na shangwe yake ilikuwa ni maneno ya Mungu. Kwa hiyo na wewe pia lazima ahadi za Mungu ziwe furaha yako, na hilo litawezekana ukimpokea Yesu tu. Huwezi kufanya nje ya Yesu. Huwezi kuwa na shauku ya maneno ya Mungu wakati ndani yako huna Yesu, haiwezekani. Kwa hiyo ni lazima ufanye kinachotakiwa kufanywa. Lazima umpokee Yesu Kristo, lazima ujazwe Roho wa Mungu, ndio unaweza ukayafanya mambo ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima kuna mahali pa kuanzia, kuna mahali pa kuanzia. Kwenye Mithali ile sura ya kwanza naongelea kuhusu Mungu kuujenga utu wetu. Tunafanya maombi ya kuombea utu wetu. Kwenye Mithali sura ya kwanza mstari wa 23 anasema hivi, naongelea na tunaomba, tunatafakari kwa habari ya utu wetu na tunaombea utu wetu wa ndani. Anasema hivi, geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, manake tubuni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geukeni, tubuni. Yesu alianza kusema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, ama kwa maana ufalme wa mbinguni uko around, lakini kinachozuia ni dhambi. Kwa hiyo tubuni. Kwa hiyo hapa Mungu anasema tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Ukienda kwenye Isaya sura ya 59, Isaya sura ya 59 mstari wa 20 na 21, 20 na 21 anasema hivi, na mkombozi ama Yesu atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Tena katika habari zangu, hili ndilo agano langu nao, asema Bwana. Roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyotia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Hapa amesema mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao. Kwa hiyo ili Mungu amimine roho wake na neno lake ni lazima toba, ni lazima toba. Tanzania inahitaji toba, kanisa linahitaji toba. Kwa hiyo ninachoongelea mimi utu wetu wa ndani, ninaongelea moyo na roho iliyomo ndani ya moyo. Ndani ya moyo kuna roho. Ngoja nifafanue vizuri hapo. Moyo unaweza ukakudanganya. Kuna udanganyifu wa namna mbili.
Moyo wangu mimi unaweza ukanidanganya mimi kuhusu shughuli ninayofanya, lakini pia moyo wangu mimi unaweza ukakudanganya wewe kuhusu shughuli ninayoifanya. Kwa mfano, ninaweza nikaja kwako, ndani ya moyo wangu nina uchungu, nina hasira, nina ghadhabu, lakini nikifika kwako nitakwambia, mpendwa, nakupenda sana, lakini ndani ya moyo ninakuchukia sana. Inawezekana. Sasa utajuaje, wewe utajuaje yani Mungu atafanya nini ama Mungu anafanya nini ili wewe uweze kujua? Nimesema hivi, kwenye moyo kuna roho, ama kwenye moyo, katikati ya moyo kuna nia. Okay, ngoja nikupe mfano mwepesi. Yesu alifunga siku 40. Ibilisi akamtokea. Alipomtokea akasema hivi, kwa sababu una njaa, badili jiwe hili liwe mkate. Ushauri aliyokuwa na utoa unaonekana ni ushauri mwema, kwamba wewe si una njaa, umefunga siku 40. Sasa huo ni moyo wa nje ambao ukiangalia utasema, lakini kweli huyu mtu ananionea huruma kwa sababu ya njaa nilionayo. Lakini ndani ya moyo wake, ndani ya hayo maneno kuna hila. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Anaonekana na huruma kwamba huyu Mungu pamoja na miti yote hii ya bustanini ilivyo mizuri, kwa nini amewakataza msile? Inaweza kufanana na mtu anakuja kukutembelea. Mfano, chukulia kwamba labda wewe ni mwanamke, anakuja nyumbani kwako anasema, ha, hivi bado mna makochi yale yale ambayo mlinunua wakati wa harusi, ama mlinunua wakati wa harusi? Ama mwingine anaweza kusema, yani mpaka leo mume wako hajakununulia gari. Kwa hiyo hiyo sentensi ukiiangalia inakuja kama na wema fulani kwamba anakuwazia vizuri, lakini ndani ya hiyo sentensi kuna nia. Sasa angalia hapa, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, Mungu hajatukataza, lakini mti mmoja tu ulio katikati ya bustani Mungu amesema msile wala msiaguse, msije mkafa. Sasa nyoka anadhihirisha hila yake. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Unaona, mwanzoni anaonekana na nia nzuri, alafu akasema kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Unaona eh? Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza. Kwa hiyo sasa mwanamke, ambacho shetani alikionyesha kwa mwanamke ni moyo, ambacho mwanamke hakukiona ni nia. Unaona? Kwa hiyo nia ni kitu nyeti sana, na nia ni ile roho iliyoko nyuma, kwa sababu shetani, ngoja nikuonyeshe. Wakati shetani anaongea na Hawa, tumwangalie hali yake rohoni ilikuwaje. Angalia hali yake rohoni. Ulimwengu wa roho unasemaje kwa habari ya shetani kwenye ulimwengu wa roho alikuwaje? Ufunuo Yohana 12 mstari wa 12, Ufunuo Yohana 12 mstari wa 12 anasema hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi. Kwa hiyo shetani anaweza kaja kukushauri kitu, lakini ndani ana ghadhabu, ndani ana chuki, ndani ana hasira. Na wewe ukisikiliza yale maneno ya ushauri wake, huku ndani unakosa amani. Ukiona unakosa amani kutokana na ushauri wowote, ujue kwamba huo ushauri, pamoja na kwamba unaonekana una taswira nzuri, ni moyo. Nia ni mbaya. Kwa hiyo unaweza ukawa na moyo unaonekana mzuri. Kwa hiyo ninaweza nikawa naenda kusaidia wajane na yatima, lakini nia ya ndani ni ya uongo. Kwa hiyo nachotaka tushughulikie hapa, tunashughulikia moyo na ile nia iliyomo ndani ya moyo. Ningeweza kusema kwamba nia ndio kiti cha enzi cha moyo. Kwa hiyo moyo ni himaya, moyo ni taifa, nia ni ikulu inayofanya maamuzi. Kwa hiyo kiti cha enzi cha moyo wangu lazima kikaliwe na Roho wa Mungu. Na Mungu amenipa uhuru wa moyo wangu, naweza nikaufanyia vyovyote ninavyotaka. Kwa hiyo ni kwa ridhaa yangu mwenyewe ninasema, Bwana Yesu, nafungua moyo wangu, naomba uingie ndani ya moyo wangu, Utawale maisha yangu, utawale chanzo cha utekelezaji wa majukumu yangu. Kwa hiyo nia inapokuwa ya Mungu, kosa ukilifanya linakuwa kosa la Mungu, kwa sababu nia ni ya Mungu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nasisitiza kuomba, lakini ili nia ya Kristo iumbike ndani yangu ni lazima nijihusishe na neno, kutafakari, kuomba, kutafakari, kuomba, kutafakari, kuomba. Na Mungu Baba atatujenga ndani yetu mpaka mioyo yetu yote inakuwa imejawa na nia ya Mungu ambayo ni Kristo. Kwa hiyo ninachotaka hapa tuelewane, kuna wapendwa ambao wamerudi nyuma, wamekata tamaa, wamechoka. Wako wengi sana. Wako wengi ambao wamepitia matukio mbalimbali ya kunyanyaswa. Na wengine wamenyanyaswa na maaskofu, wengine wamenyanyaswa na wachungaji, wengine wamenyanyaswa na viongozi wa kanisa, wengine wamenyanyaswa na wazazi, baba na mama, na wengine wamenyanyaswa na walezi, mpaka wakafika mahali pa kuuliza Mungu yuko wapi? Sasa hao pia ambao nafsi zao zimekufa, nafsi zao zimekata tamaa na roho zao zimekufa, kuna ahadi ya Mungu hapa kwenye Isaya 57:15. Isaya 57:15 anasema hivi: maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Anaposema kufufua roho, ina maana roho zilikufa. Kufufua mioyo, ina maana mioyo ilikufa. Kwa hiyo Mungu anafufua roho, anafufua mioyo, ili kwamba ile ibada ya zamani uliyokuwa nayo uanze nayo tena, ile shauku na furaha ya uokovu. Kwenye Zaburi ya 51 Daudi anasemaje? Sura 12, unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Kwenye mstari wa 10 anasema, E Mungu, niumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Moyo, roho, moyo, roho, ndio vinavyotengeneza utu. Alafu anasema unirudishie furaha ya wokovu wako. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatakiwa kurejea kwa Mungu, wamekwazwa, wamekatishwa tamaa, wamechoshwa, na kuna wengine ambao tumewahuzunisha. Na mimi nasimama mbele za Mungu, nasimama na mbele ya watu kuomba toba mbele ya Mungu kwa ajili ya mambo yote ambayo tumemhuzunisha Roho Mtakatifu tuliyoyafanya, lakini pia kuomba radhi kwa watu wote ambao tumewakwaza kama viongozi wa kanisa, kama viongozi wa kanisa na kama wawakilishi wa Yesu Kristo. Wako watu wengi ambao tumewakwaza kwa njia ya mambo mbalimbali, tumewakwaza kiimani. Kuna watu ambao wamekwazwa kiimani kwa sababu yetu. Ninaomba msamaha kwa Mungu Baba, ninaomba radhi kwa hao watu wote ambao tumewafanyia vibaya. Na Baba, ninakuja mbele zako tena kama mmojawapo wa wawakilishi wa zile huduma tano. Unasema ulitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa waalimu, wengine kuwa wachungaji. Ninakuja kwako, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha wa dhambi kwa makosa yote ambayo tumeyafanya katika nafasi zetu za uongozi. Ninaomba unisafishe mimi na naomba wasafishe watumishi wote wa kanisa la Tanzania ambao kwa njia moja ama nyingine tumekuwa mfano mbaya, tumekuwa kwazo kwenye imani ya watu wengi, na watu wengi wachanga tumewarudisha nyuma. Wengine tumefanya dhambi za uzinzi pamoja nao, wengine tumewashawishi wakaibe, wengine tumewabariki walipofanya vitu vibaya. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili yangu na kwa ajili ya watumishi wote ambao tumekukosea. Ninaomba msamaha wa dhambi. Lakini pia tumekuwa kwazo kwenye ndoa zetu. Sisi kama watumishi tumefanya dhambi ya kuachana na wake zetu, tumefanya dhambi ya kuachana na waume zetu, tumefanya dhambi ya kutokuhudumia familia zetu. Ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba. Lakini pia kama watumishi tumekwenda kwa waganga, tumeshirikiana kutoa mimba. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi. Baba, ninaomba toba. Wewe peke yake ndiwe Mungu wangu, na wewe peke yake ndiwe Mungu wa mwenzangu ambaye tunashirikiana naye katika maombi haya. Ninaomba utakaso wako e Bwana, na ninaomba sasa utujaze katika mioyo yetu, katika roho zetu neno lako Liandike katika moyo na katika nia, sheria yako itie katika mioyo yetu na katika nia zetu za ndani, katika jina la kwa damu ya Yesu. Ninaomba utuendeshe katika utukufu wako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ubarikiwe na Bwana. Namba yangu ya simu ni Vodacom 0768 211 785, Vodacom 0768 211 785, lakini pia na Airtel 0692 893 294, Airtel 0692 893 294.